E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Zuchu, baada ya Zuchu bwana kuwa ameulizwa na Amigel kuhusiana na mama yake kuingilia skendo ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusu au zinazomhusisha Zuchu. Unakuta skendo zingine bwana sio moja kwa moja zinamhusu Zuchu, lakini zinamhusu mtu mwingine, lakini Zuchu anahusishwa. Kama ile ya Rita na Diamond Platnumz, tuliona Zuchu ambavyo alipitia wakati mgumu sana, watu wakamsema sana. Sasa Khadija Kopa akaweza kuingilia akamchana Maimartha kwamba akome, na waambia wengine pia wakome kumzungumzia Zuchu. Na wamemuuliza sasa hapa Zuchu kwamba ilikuwa kuwaje mpaka mama akaingilia ugomvi, na Zuchu akawa amejibu hivi.
Tumeona mama Bi Khadija, of course mara nyingi sana ni mtu ambaye ukimuuliza chochote kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea amekuwa hazungumzi, but this time ameona no.
Malkia.
No, I'm here. By the way, tumeona clip ambazo zimekuwa zinasambaa mitandaoni, like mama ameamua kuingilia kati. Unajua sometimes kama mzazi, unajua unaweza ukakaa kimya ukatu, lakini kuna point ikifika unaona like no, tumbo langu linanicheza. Kitu gani ambacho kimetokea na kimepelekea mpaka Bi Khadija ameona like no, siwezi kuendelea kukaa kimya?
Unajua mimi sikuwa najua chochote. Unajua mimi I'm the last one to know, na timu yangu inanijua, kwa hiyo hawaniambii kitu. I will tell you this. Nimesikia voice note ikabidi nimtafute Malkia. I was like, Malkia, mbona tumechefukwa? Kuna nini? But I think ni ukuaji wa page za umbea Tanzania zinaweza zikapanikisha wazazi wetu.
Oh yeah.
Mtu kwa sababu tunakaa tofauti anaweza kahisi mwanangu huko aliko anaandamwa na nitampiga kila mtu. Kumbe maskini niko zangu nyumbani nakula vizuri nacheka. So namwambia tu mzazi wangu pole, ndo hivyo umezaa mtoto maarufu, ndo changamoto zinazokuja na watu wako kwenye kazi zao wanataka kukuza platform zao ili maisha yao yaende.
Yeah.
It's not necessary, yeah.
Wanapatia riski.
It's not necessary whatever that's going on on the internet. It's true, na sisi hapa ni mashahidi wa hivyo vitu. Kwa I think tuache tu watu wa mitandaoni waendelee kukuza page zao, lakini mwambie mama wangu shwei shwei, calm down. I am fine.
Though mwanzo ulikuwa unaonekana kama una react, sasa hivi like kila kitu unachukulia tu normal.
You have to grow. Sasa nitakuwa napigana kila siku.
Mhm. Mhm.
I'm a person ambaye naweza kusema I learned the hard way kwamba umaarufu unakuja na cost kubwa ya udanganyifu na kero, na kama ndo sahani ulioichagua kulia, you just have to go with it.
Mhm.
So utafanyaje? Yeah. No option.
Oh.
So hivyo ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kujibu. Hiyo ndo raha ya kuwa mtu mzima, Zuchu umekuwa. Zingatia hii, umaarufu ni sahani chafu. Kama umeamua kula kwenye hiyo sahani, kubaliana na mengi, na ukiamua kula katika sahani chafu jiandae na nini? Akaweka emoji ya kuuliza. Umejibu vizuri sana Zuchu, hongera sana baby girl. Akili mingi shemeji wa taifa, umejibu vizuri and in a smart way. Asante Zuchu, nimekupenda sana. Khadija Kopa, hakika umekuza mwana. Kwa majibu haya Zuchu umeongea kama mwanamke na nusu. Kweli Zuchu kawa mkubwa sana. Nakupenda mwaya, umejibu maswali au umejibu maswali hadi raha. I love her more. Maturity speaking. Kumbe mpaka Kiarabu kinapanda. Asante Zuchu. Da, kweli wanawake wa kweli bado wapo aisee. Leo umejua kujibu. Alo, harusi tunayo. Omi kamuuliza swali zuri sana. Mbona mwanzo ulionekana kupanic na sasa umekuwa kama umenywea hivi? Na Zuchu akasema lazima ufike sehemu ukue. Hapana, kwa kweli mbona sijategemea huyu binti kujibu hivi, kwa kweli amepevuka. Nawapenda sana Diamond na Zuchu. Vizuri Zuchu wangu, wewe ni mwanamke bora sana, waache watu waongee watakavyo. Nafurahi kukuona upo vizuri. Safi sana Zuchu, nakupenda Zuchu wangu. Kama unamkubali Zuchu, gonga like hapa. The only artist that answers questions correctly. Hongera sana Zuchu. Wish you the best at Trace Award. Nimependa umejielewa mdogo wangu. Nimefurahi sana ulivokata umeme. Zuu unamwangalia Alia hivyo kwa sababu anajua ni mke mwenza. Alia tena yuko wapi hapo, mbona hajaonekana? King'ang'a tu, wacha kukutoa kwenye mfumo.
Zuchu umekuwa sana ise, umefika mbali. With that spirit, stay focused and the beauty. I love the way umejibu. Umekuwa Zuchu safi. Huyu atakujaga kushtuka. Anatumiwa akiwa amechelewa sana. Kuna faida yeye anapata, kwa hiyo anatumia, kwamba kuna faida ya yeye anapata, kwa hiyo wanatumia. Tuliza komwe. Maimartha, lakini hapa alikuwa ameisha labda kwa hiyo anatumiana. Maimartha mnafiki sana. Kampanikisha sana mama yetu. Maimartha, ukumbuke una kizazi pia. Mashallah Zuchu umependeza sana, you are glowing, you look so amazing. Zuchu anakaza sana shingo jamani. Wapo watu wamezaliwa hivyo, wana misuli asilimia kubwa kwenye shingo. Wakisisitiza kitu kidogo tu misuli inakaza, ndivyo alivyo. Akili kubwa sana Zuchu. Sijutii kukupenda Zuchu. Really proud of you Zuchu. You are definitely a great person. Akili kubwa Zuchu. Yuko really. Umejibu vizuri dada Zuchu. Wow, she is really matured. Una akili sana Zuchu, alafu unaongea mpaka naridhika. My girl Zuchu umejibu vizuri. Mwanamke anayejielewa ni Zuchu. Make point my strong Zuchu. Sasa huyu ndo Zuchu niliyekuwa namtaka. Yule wa kuambia wamiliki wa hoteli wawaambie wapunguze shobo. Yule wa kuataki media inayomsapoti since day one. Yule wa kudharau mashabiki Mbeya. Nilikuwa simuelewi kabisa. Niliona dogo sasa ameanza kuvimba vichwa kwa umaarufu kidogo tu, lakini kwa sasa nakuelewa Zuchu.